Bodi ndiyo kiungo kikubwa sana katika kuendesha kampuni, kampuni yoyote ile. Watu wanawekeza, watu wananunua hisa kwenye kampuni, kuna wenye hisa, lakini wanaoendesha bodi ndio wanasimamia kampuni inavyoenda. Kwa hiyo majukumu makubwa ya bodi ni matatu. Mojawapo ni kupanga mipango ya muda mrefu ya kujua hilo kampuni linakwenda wapi, linaelekea wapi. Tutumie ubunifu wetu, uzoefu wetu wote katika kujenga hayo makampuni.
Tuna maeneo manne ambayo tutakayojikita zaidi ni katika masuala ya uendelezaji wa utafiti katika maeneo ya joto ardhi, kwa sababu hii teknolojia ya joto ardhi pia ni teknolojia ambayo ni mpya katika nchi yetu ya Tanzania. Kitu kingine pia tutafanya kuangalia masuala ya kuongeza au kuhakikisha tunapata vitendea kazi kwa ajili ya kuendeleza hii teknolojia.
Moja ya soko ambalo tunalo ni kuhakikisha kwamba uzalishaji wa nguzo bora ambazo TANESCO atazitumia katika kuongeza au kuexpand ile ugawaji wa umeme, lakini vile vile swala la msingi la bodi ni kuhakikisha kwamba kampuni iweze kujiendesha yenyewe, isitegemee fedha kila siku kwenda kuomba kwenye kampuni mama ya TANESCO.
Sisi kama TANESCO ni furaha, tunategemea baada ya muda mfupi kampuni hizi zitajiendesha kwa ufanisi, lakini vile vile zitaweza kuwa zinatoa gawio kwa TANESCO, kwa sababu kampuni ikipata faida basi itaweza kutoa gawio. Kampuni ya joto ardhi kwa upande mmoja ikifanya vizuri ikaweza kupata uzalishaji wa umeme kwa kutumia joto ardhi, ambayo kwa Tanzania kuna maeneo zaidi ya 50 ambayo yana potential ya kuzalisha umeme wa joto ardhi, itasaidia pia taifa letu katika dira ya industrialization kwa maana ya viwanda.
TANESCO tunayaangaza maisha yako.